Mimi na wasiwasi bado na mjomba. Hadi sasa hivi hajarudi.
Usiwe hivyo. Mimi nina imani mjomba atarudi.
Atarudi? Atarudi saa ngapi? Hili swala lazima tulifuatilie.
Ni kweli ndugu yangu, ila kwa hali yako hiyo huwezi kulifuatilia hili jambo. Naomba uniachie mimi, nitajua namna ya kulifuatilia. Basi ngoja nikaongea na mjomba Saidi, labda atajua chochote juu ya hili.
Sawa.
Haji, mbona unahangaika hivi?
Mjomba Saidi, na mimi natamani kwenda kumtafuta mjomba. Na mashaka ndani ya moyo wangu.
Nisikilize. Sawa, kuwa na amani. Ngoja niende nikamwangalie mjomba ambapo nina uhakika anaweza akawepo. Sawa. Miraji, mwangalie kaka yako. Sawa.
Sawa.
Nitarudi. Sawa.
Haji, Haji, Miraji.
Wajomba, wajomba, wajomba. Ah.
Na vipi?
Kuna tatizo?
Tatizo, unaumwa?
Hapana. Hapana, mimi niko sawa kabisa. Beka
Beka alipata na nini?
ana siku ya pili sasa haonekani.
Ya pili, shemeji, kuwa serious basi.
Niko serious.
Mimi tangu namjua Beka, hajawahi kulala nje ya nyumba yake hata siku hii.
Ndio hivyo, ana siku ya pili sasa haonekani. Kwa hiyo kwa sasa zile sintofahamu zenu naomba mziweke pembeni. Tuwe bega kwa bega ili tuweze kumpata Beka.
Maskini Beka wangu, sikapatwa na nini shemeji?
Inabidi sasa twende kituo cha polisi tulifuatilie hili, alafu utaratibu mwingine utafata. Alafu kwa sasa tunatakiwa tuwe macho sana kwa wajomba zake Beka, kwa sababu wako peke yao, tunaweza tukaongozana.
Ehe, shoga yangu, simu zako zimenitisha. Vipi, kwema kweli?
Shoga yangu kuna ukwema? Ukwema utoke wapi? Shoga yangu si nimeenda mpaka kwa Beka pale. Nimewakuta wale wajomba zake wamenichamba wale watoto, wamenisuuza. Yaani nimerudi mweupe. Nimerudi hapa nimechoka hoi.
Makubwa haya. Vile vitoto
Vile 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 vitoto shoga yangu. Yaani vimenichambua kama karanga.
makubwa. Sasa udugu wangu, nilikwambia hiyo kazi niachie mimi.
Niambie shoga yangu. Mimi nakukubali, naendelea kujipa moyo shoga yangu.
Sasa niachie mimi. Sasa shoga yangu usijali. Lakini udugu wangu, unajua tena kazi bila dawa haiendi.
Wewe tena mama Sai. Nakujua shoga yangu kwenye kipengele hicho. Basi shoga yangu hata usijali. Mimi hapa keshi sina. Nitakutumia kwenye simu laki hizi. 200,000 taslimu nitakutumia. Sijui unanielewa shoga yangu.
Yaani naona kama mwili wangu yaani ndani unasisimka kusikia 200,000.
Mimi sina kujua tena shoga yangu.
Jamani mama Saidi, 200,000 nyinyi mama Saidi.
Kamili shoga yangu nakutumia.
Jamani mtaani watanikoma mama Saidi achukua 200,000.
Basi shoga yangu usiniangushe shoga yangu. Si unaona kitanda kilivyokuwa kikubwa shoga yangu. Yaani nikilala najikuta mpweke hatari, sina hata raha. Yaani nikimpata nitafurahi shoga yangu.
Udugu wangu, ikitanda si unakiona kikubwa, kitakuwa kidogo muda sio mrefu. Na mtu wenyewe alivyokuwa mbavu sasa.
Miraji, mjomba hatuwezi kumpata tena. Mjomba hawezi kurudi.
Haji, mimi nina imani mjomba atarudi.
Mjomba hawezi kurudi. Mjomba Saidi kamshamtafuta sana na hajamuona.
Hapana, kikubwa ni kumuomba Mungu.
Tulivyokuwa na mjomba hali ilikuwa ngumu sana, na sasa hivi tupo peke yetu. Wanadhani hali itakuwaje? Na ukiangalia mimi ni mgonjwa na wewe unavyonibeba kwa tabu.
Fumba macho Haji, tumuombe Mungu.
Mungu,
Naomba umjalie mjomba wetu huko aliko, maana hatujui yuko wapi mpaka sasa. Ee Mungu mfanyie wepesi aweze kurudi.
Amina,